Sasa masharti tunaoniwekea kama vile niko kwenye kambi ya JKT. Ah, dada yangu bwana, mimi kuna muda mwingine wanikela mimi, wanifanya maisha yangu yanakuwa magumu. Sasa niende nikabadilishe. Ila nitafanyaje sasa? Ndio hivyo maisha ya manyanyaso. Nipo kwako. Na ni hapa nipo kwenye biashara yako. Si hamna shida, nenda kubadilisha. Ulizike sasa. Dada gani unakuwa na roho hivyo, roho ngumu, roho kama vile sijui kokoto. Yaani mimi wanikela mie. Ndo kama ilivyo. Mimi ndo nishakwambia hivyo. We kama wataka unachokitaka basi fuata maneno yangu nilivyokuambia. Haiwezekani mimi unakuja hapa, watu wananiona kwamba mdogo wako yupo kama vile kimdoli, mdogo wako yuko hivi na hivi, anavaa vinguo nusu, na miguu yake milonjo imekaa hivi, utafikiri vitu vya kujengea nani banda la kuku, sijui nini. Kwa hiyo ndo hivyo baba. We nenda unakoenda, lakini jua kabisa kwamba hapa hela upati chochote sikupi. We ni mdogo wangu sawa, lakini mwisho siku maadili kwanza. Hasa dada, nkavae nini? Wataka mimi nivae hizo nguo nionekana kama vile lile la kukata unga, lile la mashineni, eh? Wewe watu wengine wanakuwa tu na chuki zao binafsi, waniona nimewaka, nimependeza mwenyewe, eh? Alafu wewe unasema sijui watu wanasema yeye miguu kama nini. Kwani wazungu waga wana muda, eh? Mimi mwenyewe nikivaa nikipendeza wala hata sijali cha nini, kikubwa tu maisha yangu yanaenda hivi. Kwa hiyo sasa na wewe usishawishike na watu. Haya, kwanza la kwanza wasema oh, sijui oh, ni kikubwa maisha yangu yanaenda, watu wanachuki. Wewe una maisha gani wewe? Wewe bila mimi wewe una maisha gani? Maisha gani yanayoendelea wewe? Eh? Alafu kingine umesema mzungu sijui na wewe. Haya, ulivyovaa hivyo kijipanga na mzungu, nani ataonekana tahila mkosa maadili, eh? Mkurupukaji, eh? Ni wewe lazima ndo utaonekana mkurupukaji, mzalilishaji, eh? Kulizalilisha mie na miguu yenyewe hiyo kama fito. Wazungu wao ni wao, ni utamaduni wao, utamaduni wetu sisi ni kuvaa hivyo kweli? Au wataka kunikologa tu Latifa? Watia huruma, eh? Vidonge vimekuingia, eh? Yaani hapa mimi ukitia huruma mimi sina cha huruma. Huruma sio malezi. Kwanza nitoke hapa mimi biashara yangu iende. Wanifukuzia wateja, wanitilia mkosi hapo na vinguo vyako vya kitoto hivi. Unitoke huko wanichosha mimi kwanza naongea mishipa nitoka hivi. Mishipa nanitoka tafikina kulamua. Nimeng'ata kwenye kifundo pale mishipa nitoka hivi. Nitoke bwana, nenda kabadilisha hizo nguo ndio uje hapa. Wantia nuksi mimi mbele majirani wanione, wateja wakatae kuja. Aha, ndo ule chuma sasa hicho. Na ndo kwa mkwe wako, mke wa mume wako. Upo hapo bibi? Na ndo utulie hivyo hivyo sasa. Ndo nishashikilia mwamba, ndo nishashikilia usukani hapa. Yaani vyovyote unavyotaka sivyo vitakuwa unavyotaka mimi. Tena na hapo una bahati tu, ni kwa heshima yako niko hapa. Lakini kwa sasa kwa kuwa nimegundua akili zako. Ati nini? Nira chuma, chuma utakurako mwenyewe. Tena nikwambieko. Yaani kama wewe umekujeko hapa kwa bahati mbaya, basi niko mimi hapa. Nitakufyatua hapa, nitakuondoweko kwa bahati nzuri. Yaani niko vizuri kabisa kwenye masuala ya kufyatuweko mtu. Yaani nakwambieko kama hutotaka kutoka mzima, utatokea hapo ukiwa maiti. Ndio mimi nakwambieko sasa. Yaani nani nikikuangalieko, yaani mtoto mdogo nikushindako wewe. Nimeshindana na wana kijiji kabisa na magrupu mazima huko. Nije nishindwe na kamtu kamoja kenyewe kama ka wewe, tena kembamba. Aha, ndivyo hivyo unavyojidanganya, eh? Sasa nikwambie. Yaani kama wewe ulimshinda huyo mme wako wewe kule ukamkimbia mwenyewe, ulituambia ukakimbia mwenyewe ukaenda huko sijui Chuna sijui wapi. Sasa mme wako alifika hapa kadunda akakimbia akatimua mbio mwenyewe. Kuona wewe wakuja umepokelewa vizuri, na wenyewe utageuza komwe lako mwenyewe mama mkwe, utarudi ulipokuwa. Sijui unanielewa? Vipi? Mbona kimya? Nyaya imekatika nini? Umeme umekata au nimepiga kwenye mshono? Yaani huo ndio ukweli wenyewe sasa. Ulimkimbia mme wako, mme wako kaja hapa kadunda. Kwa hiyo na wewe ujipange vizuri, kwa sababu jeshi lolikuta hivi liko vizuri, kwenye maji limo, nchi kavu limo, yani kivyo vyote. Niwe na silaha sina silaha, mapambano yanaendelea na huwa ninashinda, sijawahi kushindwa. Si unanielewa mama mkwe? Ehe, na umenikataza nisikuite mama, lakini mimi ndo nitachagua jinsi ya kukuita. Upo hapo mama? Hivi wewe kibwengo, kwa umekujako hapa kuja kushindana kuongea? Eh?
Yaani kwa mawazo yako yote kwamba uje hapa tukesheko. Si nimekwambia kwa kwamba mimi nina njaa. Unaongea tu kumbe ndo maana we mwanangu nimemuoneko mwanangu ndo maana nakimbieko hapa kijanja kijanja. Kwa sababu anakujueko. Yaani una kelele wewe una kinaongea utafikiri chiriku. Yaani mimi huwa naongea lakini we ni kiboko. Lakini mwisho wa siku unijueko vizuri tu. Mimi ndo mwenyewe sasa. Mama Side kama Side, aka Saidi. Mtajueko mtakavyomuita. Aya, naomba ugeuze, fungasha miguu, kunja miguu, refusha komwe, rudi ulipokuwepo, kaniandalie chochote kitu. Uniletee chai kama ni chai, kama ni nini, uniletee nipashe tumbo, alafu tukiendeleza vizuri sasa.
Sasa ndugu yangu ndo nikunjie sura hivyo. Unakunja sura tufikiri umeona nini, umelamba sijui limao, sijui umeona mavi, umeona nini? Shida ni nini ndugu yangu? Na hiyo miwani sasa ukikunja uso na hiyo miwani, utafikiri sijui nyani sijui amefanya nyani amezeeka sijui sasa iko hivi. We tafuta kama nivyo, tafuta kazi, tafutie kazi, tafutie bosi nini. Mi muda huu niko serious kwa sababu leo nikuta ni makubwa. Kwa hiyo siwezi nikachagua kazi au nikaleta tena ujeuri. We fanya tu hivyo, alafu we mwenyewe utakubali, sitakuangusha raundi hii. Hamna shida. We lopoka tu unavolopoka, na ndo akili zako za bangi zinakutumaga hivyo hivyo, unajifyatuaga fulani hivi. Sawa, mi sina kunja uso sasa hivi na kama nyani mzee. Sasa tutaona. Sina nielewa. Yaani raundi hii nikitafuta kazi nikakupeleka kwa huyo bosi, ukienda ukiyavurunda, yaani pale pale na mimi nakukana. Sababu siwezi kuonekana mimi tahila poyoyo nyumbu. Yaani onekane nyumbu, tumekuja nyumbu wote kwenye njia moja kama kawaida. Yaani haiwezekani. Na umekunja rafiki yangu, mtu kama akujua akija kukuona hapa atasema mtu si ndio huyu. Kumbe mimi nakujua vizuri. Hem, nitolee usiliazi wako hapa. We ni mtu wa kawaida tu na akili unazo mbovu tu. Yaani kwa miwani yako kasikufanya ujikute sijui una msomi una akili. We ni mwenzangu na mie tumekuwa wote. Kwa mwisho wa siku sijui kajikuta mjuaji kweli kweli. Wewe nakujua vizuri tu, kama ni poyoyo poyoyo mwenzangu, kama ni nyumbu uko sahihi nyumbu mwenzangu. Sema tu kuna namna ambayo wewe uko kwenye mazingira yako leo ya seti na mimi. Kwa ndo hivyo usijikute mjuaji. Wewe ni poyoyo tu kama poyoyo, yani bumunda kama bumunda wengine tu. Sawa baba. Yaani nakwambiaje? Na wanavyokuvuruga huko kwako. Yaani naomba Mungu akuvuruge kweli kweli. Yaani hizo nywele zilizobakia hicho kiduku naomba zitoke zinyonyoke zenyewe. Maana wako unajizimaga data wewe. Sawa, hamna shida. Sasa iko hivi, mimi nachukua kama siku ngapi kwanza? Siku 3. Niende kwanza nikampange yule. Niende nikamjaze sasa, alafu uje unizalilishe. Nakwambia yani wewe nyumbu wewe, ukinizalilisha wewe nyumbu wewe. Yani ndio hicho nachokupendeaga. Yaani wewe ni mtu ambaye huwezi kunitupa. Umeona? Wewe fanya mchakato huo, alafu mimi sasa uniachie atakayobaki. Yaani kama kawaida, kamalize alafu uje uniambie uwanja ni wangu. Uone kama nitakuangusha. Raundi hii, raundi hii nashenyenta pale pale. Yaani nashenyenta pale pale kichwani, yani wanasema shenyenta kwenye kichwa. Shenyenta pale pale, yani sina masiala, sina mzaa, serious mwingi na uma bati, yani kazi kazi. Heka heka za Mwafrika wanasema. Ndo mimi sasa nitakachokifanya.